Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kutupitia tumekutana kupitia taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na mrembo Kajala Masanja. Kajala Masanja anakuambia katika maisha bana, katika maisha ambayo tunaishi sisi binadamu. Kikweli kitu ambacho ni cha gharama katika maisha, kitu ambacho ni cha gharama sana ni imani, kumtrust mtu. Yaani kuwa na imani na mtu, hapo ni gharama sana katika maisha, kwa sababu ni unaamini, yaani unaamua kwamba huyu hapa mtu acha ni mkubali, anaweza kawa ni mwema. Alafu mwisho wa siku anakaja akakugharimu, akaja kufanya vitu vya ajabu sana. Ni sawa na kile kisa ambacho kilitokea kule Bukoba, yule kijana ambaye alimchinja mke, alikuwa ni mke wa mwenyekiti kitu kama vile. Yule kijana bana alikuja akaomba msaada hapa hifadhi, kwa sababu yeye ni kiongozi. Akasema kwamba okay, njoo kaa hapa. Amekaa kama siku ngapi hivi, miezi kadhaa. Si alikuwa anamtaka nini yule mwanamke, alikuwa anataka kubakwa na yule kijana. Baadaye si ikawa ni nini, yule kijana akabidi amchinje, mambo yakaishia pale. Kwa hiyo manake unamwamini mtu alafu mwisho wa siku anakuja kufanya vitu vya ajabu sana. Sasa Kajala pia nakwambia trust ni expensive sana katika maisha, katika vitu ambavyo ni expensive, basi imani ile kumtrust mtu ni gharama sana. Yaani unaamua kwamba huyu hapa anakuja kukwambia nakupenda sana, unaaminije kama nakupenda? Unaamua kujisacrifice kuingia kweli huyu hapa ananipenda, kumbe hapana, sometimes ni mtego. Kuna watu wengine pia mtu anakuja nakulia nakupenda nakulia. Kuna rafiki yangu mmoja hivi ni wa kike, ni mwalimu, alikuwa ananisimulia. Kuna rafiki yake pia ambaye ni wa kike pia. Kuna mshikaji mmoja alijitokeza akamlilia akamwambia nakupenda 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 nakupenda. Yule dada akamwamini, wakawa kweli ni wapenzi, wakaenda kwa kutambulishana huku na kule. Kumbe mshikaji kumbe ni tapeli mkubwa, bonge la TP. Yule mdada alivuta mkopo benki, yule mshikaji kwa ushawishi wa yule mshikaji kwamba vuta mkopo tufanye nini, tujenge tu na nyumba yetu hivyo. Kweli akaenda kuvuta mkopo kama milioni 20, amevuta mkopo, amekuja kwa ile pesa, wakiwa wanapanga mikakati, yule mwamba akapita na zile pesa kaondoka. Kwa alikuja kwa kumwaminisha kwamba mimi nataka nikuoe, nataka niwe na wewe hivyo, mpaka akaenda kutambulishana, mwisho wa siku akamfanyia unyama. Kwa hiyo kumwamini mtu kiukweli ni expensive sana, kama anavyosema Kajala Masanja. Mtu anakuja kulilia na kupenda, lakini ndo hana hata nia kabisa. Na unaamua kukubali, unasema kwamba yes nimepata mwanaume, kumbe hana nia. Kwa Konde Boy hivyo hivyo, alilia akamnunulia mpaka marenji akafanya nini, lakini kumbe mwamba hata hakuwa na malengo hayo kwa 100%. Mwisho wa siku tena wakaja kuachana. Kama kweli angekuwa na nia, anampenda, hata makosa ambayo kama amekosana basi wangeombana msamaha tena wakarudiana. Umeona? Kwa hiyo mapenzi ni shida kweli, na kumwamini mtu ni changamoto kweli kweli. Sasa baada ya kusema hivyo Kajala huyo akaja sema kwamba sasa Mama Renji nakupenda, upendo kama wote. Sasa kwamba naomba ushow love posti zangu, okay? Unasema face up jamani, umependeza. Unasema kwamba wallahi tena, yani kumwamini mtu ni kazi. Unasema kwamba tulizoom tujuane kwa likes jamani. Tuliozoom hapo kutaka kujua maumbile ya huyu dada tujuane kwa likes. Unasema sema design umri unakutupa mkono hivi. Tuliza kishimo chako, mwanao afyekwe na vijana na wewe pia uendelee kufyekwa jamani. Hem, tulia basi kidogo, jiheshimu, uwe mama mstaarabu. Wasema kwamba ache hizo, jiheshimu basi mamangu, Kajala Masanja, tunakupenda. Huyu anamuita mamake, huenda pia umri wake ni mdogo, kwa sababu akimwangalia Paula ambaye ana miaka 20, labda huyu hapa ana miaka hata 19 au 18 au 20 pia, hata kama ni 21, bado tu Kajala anaweza kama mama kwa sababu anakuzaa. Lakini kwangu mimi Kajala ni mdogo wangu na mzidi miaka 2, kwa hiyo siwezi kumuita mama. Wanasema kwamba Majani anakupenda, Harmonize anakupenda, ni wewe tu sasa uchague wapi pa kwenda. Naona ameandika vina hapa, Majani anakupenda, Harmonize anakupenda, ni wewe tu uchague pa kwenda. Wasikwambia tangu achane na Konde, umekonda alafu unakuwa mzuri, umekonda alafu kawa mzuri. Ukweli ndo huo, hata kama utanitukana, ila mimi nimesema tu kile ambacho nakiona kwa upande wangu kwamba ameachana na Harmonize, amekonda lakini amekuwa mzuri. Wanasema kwamba cute, wanasema kwamba umeshafutwa kwenye mguu wa Makonde. Makonde hataki tena ujinga, amekufutilia mbali. Kila mtu apambane na hali yake, wewe endelea na maisha yako na yeye aendelee na maisha yake, hivyo tu, hataki tena kuumiza kichwa, kashaamua kumove, endelea na maisha yako. Wanasema kwamba kaka, sio kwamba Kajala kaka yetu huku anakuhitaji, mkubalie basi. Miss Champagne brother, si ndio? Huyu mwanamke ni mzuri sana, mchukue basi ili tumuite shemeji. Mimi naamini hushindwi. Unasema kwamba single mom kwenye ubora wako. Unasema kwamba majani akikuhitaji, je utarudi? Anasema kipochi. Anasema kwamba una ndoto ya kumiliki kiwanja karibu. Okay, matangazo ya biashara. Huyu anasema kwamba kwisha kabisa, sasa hivi hauna habari mjini, tumeshakufungia vioo, yani kwa sasa hauna jipya. Unasema very very expensive dear and you look so humilicious. Uko vizuri, stunning. Unasema kwamba yote ilianza na neno kujaribu kitu kipya. Malipo yangu ya kwanza ilikuwa ni baada ya siku 3. Nilipewa. Okay. Huyu anasema kwamba, anasemaje huyu? Huyu anasema kwamba siwezi kueleza jinsi. Okay, matangazo ya biashara. Anasema kwamba naomba hii sweta jamani Kajala. Anasema nakupenda bure mama, keep growing. Anasema adorable beautiful queen. Anasema kwamba hello my queen. Anasema kwamba nakupenda mwenzio. Anasema kwamba very expensive, I agree with you. Anasema kwamba kutana na mdada mwingine mwenye miaka ya 20 lakini kama bibi, kujitunza ni muhimu. Lani imekaa miaka 40. Mbona jaketi limeloa jamani? Mbona jaketi limeloa tena? Shida ni nini tena mama yetu? Wasema kwamba Kajala wangu peke yangu nakupenda sana. Mama lea mwanao. Wasema umeshazeeka kama Irene, mpumzike sasa, msishindane na wasichana wadogo. Wenyewe umri wenu umekwenda. Wasema bibi Zuzu la Kimakonde limekata kamba pole. Wasema kibibi fulani hivi kinawatafuna vijana, kinawafilisi taratibu. Wasema kwamba safi, uko poa shemela yangu. Wasema kwamba uko poa dada, nitumie namba ya simu. Wasema bibi tapeli on the beats. Bibi tapeli on the beats. Okay, wanasema kwamba atafata nyayo za mamake huyu mtoto ni hatari sana. Mimi ni maoni yangu tu hayo. My beautiful day, my beautiful red looking pretty. Wanasema kwamba msusi wa kujitegemea karibu. Wanasema kwamba please may you elaborate on your caption. Wanasema kwamba you look so amazing. Wanasema ongea, anasemaje huyu? Mwanamke kapendeza. Mwanamke kapendeza. Wanasema mambo Kajala, naomba namba yako ya simu. Watu wanaomba namba ya simu Kajala, wapatie. Usiogope, wapatie tu namba ya simu. Labda kama ana shida na wewe, labda ana issue za kibiashara, wapatie tu, usiogope. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Kazi yangu mimi kusogezea taarifa zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa mimi ni kusogeza update zote ambazo tutakuwa tunapita nazo kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Lakini nakuomba usisahau kulike na comments ili kuendelea kuwa karibu na sisi wana 2gether Online. See you once you see me. Ciao.